Wa leo litakuwa linahusu kipengele muhimu sana katika Biblia au maandiko matakatifu. Somo letu linasema Yezebeli na Mungu wake. Yezebeli na Mungu wake ndilo somo ambalo tutaweza kujifunza katika mchana wa leo, ikiwa ni Sabato yenye kupendeza ambayo Mungu ameturuhusu kukutana tena wapendwa, katika muda huu na katika wakati huu tuweze kujifunza habari za ukuu wake. Somo hili tunapoliangalia linatupa mwangaza zaidi kutoka mahali ambapo tulikuwa zamani, kutoka katika uelewa mmoja kwenda uelewa mwingine. Pale tunapozidi kupokea nuru kutoka kwa Mungu, zinatusaidia kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Kwa hiyo hatung'ang'ani pale pale tulipokuwa zamani, tusisikie sauti ya Mungu kutuhamisha kutoka katika uelewa mdogo kwenda katika uelewa mkubwa wa Biblia ama wa neno la Mungu. Hivyo katika kuangalia somo hili, wapendwa watakatifu wa Mungu, ningependa kwanza kila mmoja unaposikiliza video hii, unaposikiliza somo hili, hakikisha kwanza unaongozwa na Roho wa Kristo. Unapojifunza somo hili, hakikisha unamwomba Mungu anakutia nguvu ili uweze kuelewa ujumbe huu kiufasaha zaidi. Yezebeli na Mungu wake. Katika historia ya wana wa Israeli wakati wa mfalme Ahabu, mfalme huyu Ahabu alikuwa ni mwenye historia tofauti na wafalme wengine waliopita katika Israeli. Yeye hakuenda sawasawa na njia za baba zake ambao walienda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini Ahabu alipoinuka alikuwa ni mfalme ambaye hakuweza kutembea sawasawa na matakwa ya Mungu. Kwa hiyo Ahabu aliposimama katika ufalme, aliongoza Israeli, aliongoza taifa la Mungu, aliongoza watu wa Mungu kumlizia mwanamke mmoja aliyeitwa Yezebeli. Na walipomlizia Yezebeli ambaye alikuwa ni mke wa Ahabu, na alimuoa ama alimuoa Ahabu akiwa ni mpagani ama mwanamke wa mataifa, mwabudu miungu. Kwa hiyo akamuoa akamleta Israeli, na huyu mwanamke alimuongoza Ahabu pamoja na Israeli wote kumwabudu Mungu wake Baali. Ndiyo maana katika somo la leo tutaangalia habari za Yezebeli na Mungu wake, na tunapoangalia somo hili tutalihusianisha na Yezebeli wa leo na Mungu wake. Kwa hiyo kuna Yezebeli wa kipindi kile cha Ahabu na Eliya na Yezebeli wa kipindi cha leo. Tutamuona Yezebeli huyo ni nani atakavyofunuliwa na maandiko matakatifu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 16. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 16 mstari wa 31 hadi 33. Biblia takatifu inasema 31 hadi 33. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali. Kwa hiyo alienda mbali sana Ahabu mfalme, hata aliyaendea makosa mengine, lakini akafikia kosa moja kubwa. Na hili kosa wapendwa, tutaliona huko mbele. Ni kosa kubwa ambalo kanisa la Mungu limeingia katika kosa hilo kwa kujua na kwa kutokujua. Kwa hiyo akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali. Kwa hiyo baada tu ya Ahabu kumwoa Yezebeli, kilichofuata alienda kumtumikia Baali, yani mungu wa Yezebeli, mungu wa Wasidoni, mungu wa kule alikotoka Yezebeli. Ahabu akaongozwa akili yake na ufahamu wake, ibada yake akaitoa kwa Yehova, akaihamisha kuipeleka kwa Yezebeli. Ndiyo picha Biblia inayoitoa. Akamsujudia. Kwa hiyo akaenda kumtumikia, akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria.
Ahabu akaifanya Ashera, Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Hiki ni kisa cha mtu mmoja anaitwa Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli. Mfalme huyu alienda akaoa mwanamke wa mataifa aliyeitwa Yezebeli, lakini Yezebeli alikuwa na Mungu wake. Na ndicho kipengele muhimu ambacho wengi tunapojifunza habari za Eliya, tunapojifunza habari za Ahabu, habari za Yezebeli, tunasahau kipengele muhimu hiki ya kwamba Yezebeli alikuwa na Mungu wake. Na ngoja nikwambie mpendwa, kipengele muhimu kwa Yezebeli kilikuwa ni Mungu wake. Habari zingine kwa Yezebeli zilikuwa ni za ziada, lakini pointi kubwa ilikuwa ni kuwaleta taifa la Mungu Israeli chini ya miguu ya sanamu la Baali, chini ya miguu ya ibada ya Baali. Kwa hiyo mfalme Ahabu hakuwaongoza Israeli kwenda kumtumikia Mungu wa kweli wa pekee ambaye ni Yahwe. Badala yake walihamisha ufahamu wao na kwenda kwa Mungu mwingine, yani Baali. Kiongozi akiwa ni Ahabu mwenyewe ambaye aliuza nafsi yake kutenda mabaya. Kwa hiyo ajenda kubwa ya Yezebeli ilikuwa ni kuwaongoza Israeli, taifa la Mungu, kuabudu Mungu mwingine kando na Mungu wa kweli, yani Yahwe. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ni ya 9, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wake ni wa 22. Biblia inatuambia nini? Wafalme wa Pili 9:22, Biblia inasema 9:22 inasema, ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Uzinzi wa mama yako na uchawi ni mwingi. Kwa hiyo ilifikia hatua uchawi na uzinzi wa Yezebeli ukawa ni mwingi. Na tutaona tafsiri ya uzinzi katika Biblia inamaanisha nini, ili tuje tuone kwa nini ni muhimu kujifunza habari za Yezebeli na Mungu wake. Kwa hiyo pointi kubwa kwa Yezebeli ilikuwa ni ibada kwa Mungu wake. Pointi kubwa ama hoja kubwa au kusudi kubwa la Yezebeli kukamata akili za Ahabu ilikuwa ni kuwateka Israeli wote waanguke kumsujudia Baali na kuacha ibada ya Mungu wa kweli ambaye ni Yahwe. Hilo ndio kusudi la Yezebeli. Yezebeli alifanikiwa kuingiza ibada ya Baali kupitia uongozi, na ndivyo shetani anapofanya kazi katika ulimwengu wote wa leo. Maana watu wengi, mawazo mengi ya watu, wanadamu wengi, akili zetu tumezielekeza kwa viongozi wale wanaotuongoza, kila wanalotuambia sisi ni kufuata. Kwa hiyo shetani mara nyingi anatumia uongozi, watu mashuhuri, watu viongozi, watu wenye nguvu, watu wenye pesa, wenye mamlaka, ili kuteka fahamu za wateule wa Mungu. Kwa hiyo wakati wa Ahabu, Yezebeli aliingia kupitia mfalme. Ibada ya Baali iliingia kupitia ufalme wa Ahabu, iliingia kupitia uongozi. Na kupitia uongozi wa Ahabu, Israeli walianguka kumsujudia Baali. Israeli walianguka kumsujudia Baali. Wakati huo ilikuwa ni sharti Israeli wote kumsujudia Baali. Asiyemsujudia Baali aliinuliwa vita. Aliyekataa ibada ya Baali, aliyekataa kumwangukia Mungu wa Yezebeli alipitia mateso, na ndicho kinaenda kutokea. Wapendwa katika Kristo Yesu, ziki ya wakati wa mwisho inahusu Mungu wa Yezebeli, inahusu Mungu wa Eliya na Mungu wa Yezebeli. Ndiyo vita iliyoko wakati wa mwisho. Tunapoenda mwisho, tunaenda katika ziki kuu, inahusu Mungu. Ibada ya kweli ni ipi? Kwa hiyo wakati huu, pointi kubwa wakati wa Yezebeli ilikuwa ni kumsujudia Mungu Baali. Lakini jambo la kupendeza na la kufurahisha sana katika maandiko matakatifu tunaona ya kwamba pamoja na Israeli wote, Israeli wengi kujitoa nafsi zao kwa Baali, bado kulikuwa na masalia, bado walibaki katika vizazi vyote.
Watabaki masalia. Unabii umetabiri katika maandiko matakatifu ya kwamba masalia watabaki, waliobakia katika ibada ya kweli, sio waliobakia katika mambo mengine, bali waliobakia kushika agano la Mungu wa kweli, kushika ibada ya Mungu wa kweli. Hao ndio masalia. Katika wakati huu wa Ahabu, wakati wa Eliya, wakati wa Yezebeli, masalia walikuwepo waliobaki kumtumikia Mungu wa kweli pamoja na Israeli wote kupinga ama kuanguka chini ya miguu ya Baali. Wapo masalia waliopinga ibada ya Baali, na masalia hao alikuwemo Eliya mtu wa Mungu. Vita iliinuka kati ya Yezebeli na Eliya. Vita iliinuka. Ndio maana tunajifunza somo hili ili kuona taa ya unabii inatupeleka wapi. Vita iliyokuwepo kati ya Yezebeli na Eliya ilihusu ibada. Ndiyo vita itakayokuwepo kati ya Yezebeli wa mwisho tutakayemuona huko mbele ni nani, kati ya Yezebeli wa mwisho na Eliya wa mwisho. Maana kuna Eliya wa mwisho pia, wajumbe wa ujumbe wa malaika watatu, hao wanaitwa Eliya wa mwisho. Hao watafunga historia ya dunia. Lakini vita ama ziki kuu inahusu nini? Tunaona wakati ule ilihusu ibada, ibada ya Mungu wa kweli na ibada ya Mungu wa Yezebeli. Kwa ndivyo vipengele vya msingi tunaposoma unabii tuelewe vita kuu ama pointi kubwa inahusu ibada, watu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo vita viliinuka juu ya Eliya kwa sababu Eliya alikataa kumsujudia Baali. Eliya anasimama, anashikilia msimamo wa Mungu wa kweli. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18 mstari wa 17 hadi 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17, Biblia Takatifu inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Leo kuna watu wanaitwa wataabishaji wa Israeli. Na ngoja nikwambie, wataabishaji wa Israeli ni wale wanaokataa ibada ya uongo. Wakati wa Ahabu, ibada ya uongo iliingia katikati ya Israeli, na ndipo walitokea waliopinga ambao walionekana kuwa ni wataabishaji, Eliya akiwa ni mmoja wao. Eliya anafika kwa Ahabu, Ahabu anamwambia, wewe mtaabishaji wa Israeli. Kwa nini amtaabisha? Kwa sababu amekataa kuanguka chini ya miguu ya Mungu wa uongo. Ndiyo leo wapo kina Eliya watakaosimama, na wanaposimama wataitwa wataabishaji kwa sababu wamekataa ibada ya Mungu wa uongo, ibada ya uongo, ibada isiyokuwepo, ibada ya Mungu mwingine. Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 104 walao chakula mezani pa Yezebeli. Kuna manabii wanaonekana wanakula mezani pa Yezebeli. Hiki tunachokiona hapa wapendwa, ndicho kinachoenda kutokea wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati wa Yezebeli kulikuwa na manabii waliokula katika meza ya Yezebeli, na ndiyo tunapoendelea mwisho, wapo manabii wa uongo, wapo manabii, wapo watu wanaosema ni viongozi lakini wanakula mezani pa Yezebeli. Wapo wanaosema ni watu wa Mungu waliotiwa mafuta lakini wanakula mezani pa Yezebeli. Maana yake nini? Wanakula mafundisho ya Yezebeli wa sasa. Wanakula mafundisho kutoka kwa Yezebeli wa sasa. Hicho ndiyo meza ya Yezebeli, meza iliyojaa matapiko. Kwa hiyo wanakula walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita Katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Eliya anasimama katikati ya Israeli, anasimama kwa ujasiri akimtangaza Mungu. Anatoa tamko, ikiwa Mungu Yahwe ndiye Mungu wa kweli, simameni upande wake. Lakini ikiwa Baali ni Mungu wa kweli, basi mfuateni. Ndio uchaguzi wa leo, uchaguzi wa mwisho ambao tunapaswa kuufanya watu wa Mungu, ya kwamba ikiwa Mungu wetu wa kweli ndiye Mungu, tumfuate, lakini ikiwa Mungu wa Yezebeli ndiye Mungu, mfuateni. Ndicho Eliya anachokitoa. Kwa hiyo baada ya hapo iliinuka vita kubwa katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na wa tatu inasema, kwanza baada ya tukio hilo tunaonyeshwa ya kwamba baada ya Israeli kukusanywa, baada ya watu kukusanyika, ndipo Eliya anaagiza aonekane Mungu yupi aliye wa kweli, kama tutakavyoona huko mbele. Kwa hiyo Israeli wakakusanyika, manabii wa Baali, manabii wa Ashera wakakusanyika hapo, na ndipo Eliya akaita Mungu wake, akashuka kwa moto, akateketeza madhabahu. Na baada ya hapo akawaua manabii wote wa Baali, akawaua, kama utakavyoona huko mwisho. Wakati wa Eliya wa mwisho, manabii wa Baali watauawa kwa kinywa cha Bwana, watauawa kwa pumzi ya kinywa cha Mungu. Ndicho kitakachotokea. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na watatu nasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu na wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, baada ya Eliya kumtangaza Mungu wa kweli katika Israeli, baada ya muujiza mkubwa wa kushuka kwa moto kutoka juu mbinguni ulivyotokea, Eliya alikabiliwa na vita. Ngoja nikuonyeshe mpendwa, tukio linaloonekana hapa. Ni nani anaenda kupeleka mashtaka kwa Yezebeli? Tunamuona ni Ahabu aliyekuwa tayari amejiuza kwa Yezebeli, alimefunga maagano na Yezebeli, yani ni mke wake. Ndicho kitafanyika katika kanisa la Mungu wakati wa mwisho. Nani atakayewashitaki watu wa Mungu watakaosimama na ibada ya kweli? Jibu ni Ahabu wa mwisho. Jibu ni kanisa la Mungu lililoacha ukweli. Hilo litasimama kupeleka habari kwa Yezebeli wa sasa. Ndilo matukio yatakavyojirudia kama utakavyoona tunapoendelea na somo hili. Matukio na historia itajirudia. Kanisa lililokuwa takatifu, lililotakaswa na Mungu, viongozi wa kanisa watapeleka habari kwa Yezebeli juu ya wale wanaoipinga ibada ya Yezebeli wa sasa, kama tutakavyoifunua katika maandiko, katika unabii wa siku ya leo. Kwa hiyo Ahabu akapeleka habari juu ya Eliya, na Eliya anapelekewa vita. Ndiyo maana tutakavyoona hapa, wale watakaosimama wakati wa mwisho, wajumbe wa mwisho watakaosimama na ujumbe wa malaika watatu, ambao ujumbe huo nao unatangaza watu kurudi kwenye ibada ya kweli. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Hao ni wajumbe watakaofanana na Eliya. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kama Mungu wa kweli ni Baali, mfuateni. Lakini ikiwa Yahwe ni Mungu wa kweli, mfuateni. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Ndiyo ujumbe unaofuatana hivyo. Wajumbe wa mwisho watasimama kupeleka ujumbe wa malaika watatu ambao unahusu ibada ya Mungu wa kweli. Tunakosa kuelewa pointi za msingi katika unabii. Pointi ya msingi katika unabii ni pambano linalohusu ibada. Ndilo pambano lililokuwa wakati wa Yezebeli, lililokuwa wakati wa Eliya, Lililosimama kati ya Eliya na Yezebeli, na ndilo litasimama kati ya Eliya wa mwisho na Yezebeli wa mwisho, kama utakavyoona katika maandiko matakatifu. Kwa kanisa la Israeli walimlizia Mungu wa Yezebeli, na baada ya Yezebeli kutangaza vita na Eliya, bado uongozi wa kanisa uliunga mkono kuandamwa kwa Eliya. Kanisa liliunga mkono kuuawa kwa Eliya, na ndivyo itakavyokuwa kwa kanisa linalojiita kanisa la watu wa Mungu, kanisa waliopewa nuru, kanisa la Sabato, la Waadventista wa Sabato, ndio watakaosimama kumwandama Eliya. Watakuwa kinyume cha Eliya, wataungana na Roma ama Yezebeli wa mwisho tutakayemuona katika maandiko kama tutakavyomfunua. Kwa wataunga mkono kwa sababu wamemkubali Mungu wa Yezebeli. Kila kundi litakalomkubali Mungu wa Yezebeli wa sasa litasimama kinyume na Eliya wa sasa. Ndivyo ukweli wa maandiko matakatifu unapoendelea. Kwa vita wakati ule kati ya Yezebeli na Eliya ilihusu ibada. Ibada ndiyo ilikuwa key point. Lengo la Yezebeli ilikuwa ni kuwanywesha uzinzi watu wa Mungu, na kama tulivyosoma katika Wafalme wa Pili ile sura yake ni ya 9 mstari wa 22, tunaona anataja Yezebeli ya kuwa ni mzinzi na mchawi. Mzinzi na mchawi. Je, huyo huyo Yezebeli anatajwaje ama Biblia inamfunuaje katika kitabu cha unabii cha Ufunuo wa Yohana? Yezebeli ametajwa pia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ameonyeshwa kama mwanamke kahaba. Ameonyeshwa kama mwanamke kahaba, na mwanamke huyo akiwakilisha kanisa kahaba. Kanisa kahaba au kanisa zinifu la Roman Catholic. Mfumo wa Roman Catholic, mfumo wa mamlaka ya Roma umetajwa kama Yezebeli katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 2 mstari wa 18 hadi 25. Mpendwa unayenisikiliza, tufuatane kwa makini katika somo hili. Kuna vipengele muhimu ambavyo tunapaswa kuvielewa kama watu wa Mungu tunapoendea ziki kuu ya mwisho inayokuja kulikabili kanisa la Kristo. Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 2 mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Biblia Takatifu inasema 2:18 Ufunuo hadi 25. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo maneno, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako, nayajua matendo yako, na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yameyazidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli. Wamlizia yule mwanamke Yezebeli. Israeli walimlizia mwanamke Yezebeli kimwili. Lakini hapa tunaonyeshwa mtazamo mwingine wa kiroho, kanisa kumlizia Yezebeli. Tutaona ni kumlizia kwa njia gani. Yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Pointi ya msingi anasema yeye anajiita nabii na kuwafundisha. Kwa hiyo Yezebeli huyu anayetajwa ana mafundisho au anawafundisha watu gani? Watumishi wangu na kuwapoteza. Hakisha wapoteza, kinachofuata nini? Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ili wazini. Kwa Yezebeli wa kipindi hiki cha Thiatira alikuwa na mafundisho, aliwafundisha watu. Anapowafundisha, anawafundisha ili awapoteze. Akiwafundisha ili awapoteze, kusudi kuu wazini. Tutaona tafsiri ya uzinifu katika maandiko matakatifu inamaanisha nini? Ili wazini. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa katika kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasiotubia matendo yake.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo. Kwa hiyo kulikuwa na watu katika Thiatira waliokuwa na mafundisho ya Yezebeli, na kulikuwa na kundi la watu katika wakati huo wa Thiatira waliokuwa hawana mafundisho ya Yezebeli, wasiokuwa na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa Yezebeli katika mtazamo mwingine. Tunaonyeshwa Yezebeli katika mtazamo mwingine, si mtazamo tena wa kimwili. Tunahamishwa kutoka katika Yezebeli wa kimwili, tunaletwa katika Yezebeli wa kiroho, tumfahamu ni nani. Biblia inaeleza habari ya Yezebeli katika sura hiyo. Kwa mara nyingi kitabu cha Ufunuo kinapotumia lugha ya taswira iliyopo au iliyokuwepo, kinaonyesha uhalisia. Kitabu cha Ufunuo kinatumia mifano iliyokuwepo katika uhalisia, inakuja katika hali nyingine kuonyesha ya kwamba kile kinachoendelea wakati huu kimefanana sana na kile kilichotokea katika kipindi kilichopita. Kwa Ufunuo wa Yohana ama unabii huwa unafunua kwa namna hiyo. Mungu anatumia mfano wa Yezebeli kuonyesha kuwa ajenda ya Yezebeli halisi au ibada kwa Baali ndiyo itakuwa ajenda ya Yezebeli wa leo, yani Roma, yani ibada kwa Mungu wa Roma. Kwa hiyo ndiyo maana wanaonyeshwa Thiatira ya kwamba mmemlizia Yezebeli. Tukumbuke Yezebeli wakati wa Eliya, key point, hoja kubwa, mada kubwa ilikuwa ni ibada kwa Baali wakati wa Eliya. Hoja hiyo hiyo wakati wa mwisho na wakati wa Thiatira, hoja haibadiliki. Mungu anaonyesha ya kwamba kile kile jambo kuu ama kiini kikubwa au ajenda kuu ya Yezebeli wa kipindi kile cha Eliya ndiye ajenda kuu iliyokuwepo wakati wa kanisa la Thiatira au Roma. Wakati huo ilikuwa ni ibada kwa Mungu wa Roma. Thiatira ni kanisa kipindi hiki lilianza kukubali ajenda za Yezebeli. Biblia inasema wamlizia Yezebeli. Thiatira ni kipindi cha kanisa ambacho kilianzia kati ya mwaka wa 538 hadi 1517. Ndicho kipindi cha kanisa la Thiatira. Na kipindi hicho mnamo mwaka wa 300 kabla ya mwaka wa 538, mwaka wa 335, 325, samahani, 325 baada ya Kristo, Roma au mamlaka Roma au Yezebeli wa sasa iliizinisha ibada ya Mungu wake. Iliizinisha Mungu wake Utatu Mtakatifu. Mwaka wa 325 ndipo lilipitishwa fundisho la Utatu Mtakatifu mwaka wa 325, na alipitisha fundisho la Utatu Mtakatifu au Trinity. Unabii unaonyesha kwamba baada ya Roma kuleta fundisho la Mungu wake, kanisa lilikubali, lilimlidhia mwanamke Yezebeli. Kumlizia Yezebeli sio kumkubali yeye, bali kuna kitu kilicho nyuma ya Yezebeli. Wakati Israeli walipomlizia Yezebeli, Ahabu alipomkubali Yezebeli, alianguka katika miguu ya Baali. Thiatira wanapomlizia Yezebeli inamaanisha nini? Walimkubali Mungu wa Roma ama Yezebeli wa kipindi hiki cha leo. Walimkubali. Kwa hiyo tangu kipindi cha nyuma Pergamo, maana mwaka wa 325 ni kipindi cha kanisa la Pergamo.
Kipindi cha kanisa la Pergamo ndipo fundisho la Utatu Mtakatifu ama Mungu mmoja katika nafsi tatu, miungu watatu ndani ya mmoja, ndilo fundisho hilo liliidhinishwa mwaka 325 kwenye kipindi cha Pergamo. Kwa inapofika wakati wa kipindi cha Thiatira, ndipo kanisa linaanza kuridhia, kanisa linaanza kukubali, kanisa linaanza kukubali, kanisa linaanza kulizia habari za Mungu huyo. Kwa baadaye wapo pia waliopinga wakati ule wa Thiatira. Kuna vikundi vilivyopinga, yapo mataifa yaliyopinga. Mfano kuna mataifa yaliyopinga wakati wa kipindi hicho cha kusimama kwa pembe ndogo, maana hoja kubwa ilikuwa ni kuinuka kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Yapo mataifa yaliyopinga ikiwemo Waheruli, Vandals na Ostrogos ambao walipinga fundisho hilo na mamlaka ya Roma. Na walipopinga, kilichowapata ni kile kilichompata Eliya, waling'olewa hata leo. Biblia inasema Yezebeli au Roma anawafundisha watu na kuwapoteza ili wazini. Siri inayoonekana hapa ni udanganyifu utakaotumika. Ni udanganyifu utatumika au unatumika kupitia mafundisho ili watu wadhini. Kwa Biblia inasema ya kwamba anawafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Kwa inaonekana kwamba utatumika ama kuna mafundisho, udanganyifu wa kimafundisho unaotumika. Na udanganyifu huo mtu akiuamini anapotea, na akipotea anazini. Nini maana ya uzinzi katika Biblia? Maana Biblia kitabu cha Ufunuo imeeleza sana habari hizi za uzinzi, imeeleza habari za uzinifu, habari za uasherati. Je, habari hizi zina maana gani? Kipengele muhimu sana cha kukifahamu hapa katika unabii wa Ufunuo ni habari ya uzinzi. Tukielewa uzinzi katika Biblia inamaanisha nini, tutakuwa tayari tumepata maana halisi ya kile Biblia inachokisema. Uzinzi ni nini katika Biblia? Uzinzi katika Biblia ni kuitumikia au kuabudu miungu mingine, kuabudu mungu mwingine kinyume cha Mungu wa kweli. Hiyo ndiyo tafsiri ya Biblia ya maana ya uzinzi. Kwa hiyo Biblia inapozungumza juu ya kanisa kuzini au mamlaka kuzini, inazungumzia ya kwamba mamlaka hiyo imekubali ibada ya Mungu mwingine, imeondoa ibada ya Mungu wa kweli na kusimamisha chukizo ama kusimamisha ibada ya Mungu mwingine. Kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 2. Biblia inatupa majibu. Waamuzi sura yake ni ya 2, mstari wake ni wa 17, 16 hadi 17. Waamuzi inasema, Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Kwa hiyo anasema uasherati, wakafanya uasherati kwa kuiendea miungu mingine. Ndiyo tafsiri ya Biblia. Kuiendea miungu mingine ni uzinzi ama kufanya uasherati. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza nacho kinatupa majibu. Nyakati wa Kwanza sura yake ni ya 5. Kitabu ni cha Nyakati wa Kwanza sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 25. Nyakati wa Kwanza 5:25, Biblia inasema, nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao. Ndiyo maana halisi ya uasherati au uzinzi, ni kufanya uasherati ama kuitumikia miungu mingine kinyume cha Mungu wa kweli aliye Yahwe ama Mungu aliye hai. Yeremia Sura yake ni ya 13 mstari wa 27, naye mtumishi wa Mungu Yeremia anatupa mwongozo. Yeremia sura yake ni ya 13. Yeremia sura ya 13 mstari wake ni wa 27. 13:27, Biblia inasema, nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na ubembe wako na uasherati wa ukahaba wako juu ya milima katika mashamba. Ole wako e Yerusalemu, hutaki kutakaswa. Mambo hayo yataendelea hata lini? Nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na ubembe wako juu ya milima na katika mashamba. Akimaanisha nini? Israeli imehama na kuanza kutumikia miungu mingine. Hapo wanaitwa wazinzi ama uasherati. Kwa tafsiri halisi ya Biblia juu ya maana ya uzinzi au uasherati inahusu kuitumikia miungu mingine kinyume cha Mungu wa kweli aliye Yahwe, ama Mungu wa pekee wa kweli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kulingana na unabii, Roma au Yezebeli ana mungu wake ambaye anafundishwa kwa ulimwengu, anafundishwa kwa ulimwengu, ambaye ni mungu mwingine wa uongo, ambaye watu wengi wamezini na mungu huyo, yani wamemkubali kuwa ndiye mungu asiyekuwa Mungu. Kama ilivyokuwa kipindi cha Yezebeli halisi, ajenda ilikuwa ni ibada kwa mungu wake, bali ndivyo ilivyo na nam itakavyokuwa katika kipindi cha Yezebeli wa leo. Ajenda kuu ni mungu wake, Mungu wa Roma ama mungu wa Yezebeli wa leo, na mungu huyo anaitwa Trinity ama Utatu Mtakatifu, kama utakavyoona kanisa lenyewe litakavyojibu. Na wale wanaopinga mungu huyo wataingia katika vita na Yezebeli kama Eliya wa mwisho. Na kupitia mafundisho ya mungu huyo, ulimwengu wa kidini umeingia katika uzinzi. Kwa ulimwengu leo wa kidini, kupitia mafundisho yanayotoka kwa Yezebeli wa sasa, mafundisho kuhusu huyo mungu, wameingia katika uzinzi. Wameingia katika uzinzi. Kuna makanisa mengi leo yaliyo na imani moja na kanisa Katoliki, wanaamini Mungu mmoja. Hata kanisa leo la Waadventista wa Sabato ambalo lilikuwa ni kanisa lililokuwa na ibada ya Mungu wa kweli, kama waanzilishi wetu mapioneers walivyosimika misingi, walisimika msingi wa Mungu wa kweli aliye wa pekee na mwana wake Yesu Kristo. Lakini leo limeingia fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo watu wamekubali, watu wamepokea ibada ya Mungu huyo. Na Biblia inasemaje? Kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 16 mstari wa 44. 16:44, Biblia takatifu inatoa ufumbuzi wa jambo hili. 16:44, Biblia inasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia misali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hiyo mabinti waliozaliwa na Yezebeli na wao wana ibada ya Mungu yule yule wa Yezebeli. Ndiyo maana halisi ya unabii. Kwa nini mabinti wamezini na Mungu wa mama yao? Mungu wa mama yao ndiye amesababisha wakaitwa wazinzi. Kwa hiyo yupo Yezebeli aliye na watoto. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 imetuambia kwamba Mungu atawaua watoto wake. Mungu atawaua watoto wake. Kwa hiyo kuna watoto wa Yezebeli waliozaliwa na Yezebeli, na wao wana ibada kwa Mungu yule yule, Mungu wa Yezebeli, kama utakavyomuona kulingana na maandiko. Yezebeli pia ndiye mwanamke anayezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Ndiye yule yule mwanamke. Mwanzo tunaonyeshwa picha halisi kwa Eliya, kisha tunaonyeshwa kwa Thiatira, lakini tunaonyeshwa katika Ufunuo sura ya 17. Ndiye yule yule mwanamke anayeonyeshwa kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Ndiye yule yule mwanamke anayeonyeshwa hapo. Anaitwa Mwanamke kahaba mkuu. Mwanamke kahaba mkuu ikiwa na maana mwanzilishi wa ibada ya Mungu mwingine. Huyo ndiye mwasisi wa ibada hiyo. Ndio maana anaitwa kahaba mkuu. Maana yake kuna makahaba wadogo wadogo. Kahaba mkuu akiwa ni Yezebeli. Ufunuo sura ya 17 mstari wake, tuanza na mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 17. Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 17, mstari wake ni wa kwanza. Inasema, akaja mmoja wa wale malaika wenye vile vitasa akanena, wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na tumeambiwa maana ya ukahaba ni ibada kwa Mungu mwingine, ibada kwa miungu mingine, ni ibada kinyume na Mungu wa kweli. Ibada ya Mungu mwingine ndiye kahaba. Huyu anaitwa kahaba mkuu. Yaani mamlaka ya Roma ama Rumi inaonyeshwa kuwa ni kahaba mkuu. Kwa nini? Ndiye mwasisi wa ibada ya Mungu mwingine kama utakavyoona kulingana na Biblia, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Wamezini naye, yani wamekubali ibada ya Mungu wake. Naye nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Hapa tunaona kuna pointi nyingine, uasherati wake. Uasherati wa Yezebeli umesababisha mataifa walewe kwa mvinyo. Watu wengi tunafasiri unabii katika sura ya 17 kinyume na jinsi Biblia inavyojifunua. Biblia inatuonyesha uasherati na ukahaba, ikimaanisha ibada kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo mataifa yote wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wa Yezebeli ama mwanamke kahaba, wamelevya mafundisho ya Mungu aliyezini naye. Kwa hiyo Yezebeli ama mwanamke huyu amezini na Mungu mwingine. Kitendo cha kuzini, analeta uzinifu kwa mataifa yote, analeta mafundisho yanayohusu Mungu wake na watu wanayapokea, na kwa njia hiyo wanalewa. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Jina limeandikwa la siri. Mystery name. Jina la siri. Jina gani? Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mpendwa unayenisikiliza, unabii unaofunuliwa hapa ni unabii wa ajabu sana. Lakini naomba ushike hili ya kwamba pointi kubwa katika Ufunuo sura ya 17 inahusu ibada kwa Mungu mwingine. Tunapewa picha ya mwanamke ambaye amezini na Mungu mwingine, yani ana ibada ya Mungu mwingine kando na Mungu wa kweli. Kama tulivyoona tafsiri halisi ya unabii unaposema uzinzi, ukahaba au uasherati, yani ni kuendea miungu mingine. Kwa hiyo tunaonyesha mwanamke aliyebebwa na ufalme ambaye amekubali ama ameolewa ama mume wake ni Mungu anayemwabudu. Amekubali ibada ya Mungu mwingine, ndiye mwanamke tunayeonyeshwa. Lakini tunaambiwa alikuwa na jina la asili limeandikwa katika kipaji cha uso wake: Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Pointi kubwa ni mama wa makahaba. Kwa nini ni makahaba? Kwa sababu wamefanya ukahaba na Mungu wa mama yao. Kwa pointi kubwa inayoonekana katika sura ya 17 ni ibada ya Mungu mwingine. Ndiyo pointi kubwa. Huyo Mungu ndiye anayefunuliwa hiyo ibada. Tunaonyeshwa picha ya mwanamke, picha ya mnyama anayetisha, lakini pointi kubwa, Mungu anataka tufahamu ya kwamba kanisa hili linaloonekana katika Ufunuo sura ya 17 linaonyeshwa kubeba msingi wa ibada ya uongo kati ya ibada zote, kubeba ibada ya Mungu mwingine ambayo itasimama wakati wa mwisho. Ni ibada iliyosimama hata sasa.
Ibada kwa mungu mwingine. Tunaonyesha mwanamke huyo akiwa na mafundisho. Yapo mafundisho ambayo yataenea kwa ulimwengu yanayohusu ibada ya mungu mwingine kinyume cha Mungu wa kweli. Na tunaonyeshwa mataifa wamepokea ibada ya mungu huyo. Kwa hiyo key point katika sura ya 17 inahusu ibada ya mungu mwingine kupitia mamlaka ya Yezebeli au Roma. Kikombe cha dhahabu kinawakilisha mafundisho. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18 inaeleza kinawakilisha mafundisho, na mafundisho hayo yanahusu uasherati. Ana kikombe cha dhahabu kilichojawa na machafu ya uasherati. Kwa kile kikombe kimebeba uasherati. Kikombe kimebeba uasherati. Uasherati nini? Ibada ya mungu mwingine au mafundisho yanayohusu mungu mwingine. Kikombe cha dhahabu ni mafundisho. Yesu anasema katika kitabu cha sura ya 3 Ufunuo mstari wa 18 ya kwamba nunua kwangu dhahabu safi, yani mafundisho safi yasiyokuwa na uchafu. Kwa hiyo ndiyo maana halisi ya kikombe cha dhahabu. Maana yake ni mafundisho yanayohusu uasherati, yani mafundisho kuhusu mungu mwingine, mungu wa Roma. Kwa maana uasherati ni kuabudu au kuitumikia miungu mingine. Hivyo kwanza tunaonyeshwa Roma ikiwa kahaba, hiyo ndio picha ya kwanza. Tunaonyeshwa Roma ikiwa kahaba, yani amezini na mume au mungu mwingine, na kisha akawafanya na wengine mataifa na makanisa yote na wafalme na mataifa yote wazini au wawe makahaba kwa kumwamini mungu yule yule wa Roma. Na kwa tendo hilo wanaitwa watoto wa kahaba au watoto wa Yezebeli, kama Biblia kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 44 ilivyotueleza. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Ndiyo kanuni ya Biblia. Sasa swali linakuja, swali kwetu, ni Mungu gani anayeabudiwa na Roma? Jibu tutalipata huko huko Roma. Jibu tutapatiwa na Roma yenyewe. Je, Roma inaabudu Mungu gani? Kitabu cha Catechism Athanasian Creed, peji ya 67 na 68 inatoa jibu hilo. Ni Mungu gani anayeabudiwa huko? Athanasian Creed, Catechism, peji ya 67 na 68 inasema, hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Tunaabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika mmoja. Hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Tunaambiwa tunaabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika mmoja. Lakini uungu wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja na utukufu wao ni wa milele. Jibu ni kwamba mamlaka ya Roma wanaabudu Mungu mmoja katika utatu. Yaani wanaabudu Mungu mmoja aitwaye Utatu Mtakatifu. Miungu watatu, Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ndiye miungu wa Roma. Ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ndilo jibu tunalolipata katika Roma. Mungu wa Roma ni utatu, na Roma inaitwa Babeli. Nini? Kwa nini Roma iitwe Babeli? Hapo napo kuna jambo. Mara nyingi tunasoma unabii wa Biblia lakini tunapita kama hatuoni. Kwa nini Roma inaitwa Babeli? Roma inaitwa Babeli mkuu kwa sababu asili ya Mungu anayeabudiwa na Roma anatoka Babeli, au asili ya ibada iliyoko Roma asili yake ni Babeli. Ndiyo maana anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba, na tunaambiwa ana jina la siri katika kipaji cha uso wake. Ana jina la siri katika kipaji cha uso wake, kama vile tulivyokwisha kuona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, wale 144,000 144,000 wana jina la Mungu Baba na la Mwana Kondoo. Inamaanisha nini? Imani yao wanamwamini Mungu mmoja wa pekee wa kweli na mwana Mungu Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza tunaonyeshwa. Kwa hiyo jina la asili au jina katika kipaji inamaanisha imani ulio nayo juu ya Mungu. Ndio maana 144,000 wanaonekana wakiwa na jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Yaani imani yao ni juu ya Mungu mmoja aliye pekee wa kweli na mwana kondoo Yesu Kristo. Ndio imani yao. Sasa mwanamke huyu tunaonyeshwa yeye ni kinyume cha wale 144,000. Yeye ni kinyume cha Mungu wa kweli. Yeye ni kinyume cha wanaoabudu Mungu wa kweli. Maana yake nini? Yeye ana jina la asili. Wale tumeambiwa sura ya 14 ya kitabu cha Yohana, sura ya 14 kitabu cha Yohana mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo tunaambiwa hawa watu wa Mungu jina lao sio la asili, liko wazi. Inamaanisha nini? Imani yao iko wazi. Wanaye Mungu mmoja wa pekee wa kweli ambaye ni Baba, wanaye mwana wa Mungu Kristo Yesu mwana kondoo. Ndiyo imani yao iko wazi. Lakini mamlaka hii ya Roma tunaambiwa ya kwamba ama mwanamke kahaba ni kwamba ana jina la asili, yani ibada yake na Mungu wake ni fumbo. Ibada yake na Mungu wake ni fumbo, au ana Mungu wa asili. Ndicho Biblia inachokionyesha. Ndicho Biblia inachokionyesha kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo Mungu anayeabudiwa na Roma anatoka Babeli, yaani miungu watatu katika mmoja. Miungu walioabudiwa Babeli iliabudiwa miungu mitatu, yaani Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi, nayo ni utatu. Kwa nini Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi? Historia inaeleza ya kuwa Nimrodi ndiye aliyekuwa mfalme ama kiongozi katika Babeli, lakini alikuwa na mke wake, yani Semiramisi, nao walipata mtoto aliyeitwa Tamuzi. Na baada ya kifo chao, baada ya kifo cha Nimrodi, kifo cha Semiramisi na kifo cha Tamuzi, ulimwengu wote wakati ule ulichukua dhana ya kwamba miungu hawa watatu wamerejea katika jua. Maana baada ya kifo cha Nimrodi, Semiramisi alitangaza ya kwamba Nimrodi amerejea katika makao yake, yani katika jua. Ndio uongo ambao Semiramisi ama mama wa Tamuzi ama mke wa Nimrodi alitangaza katika Babeli. Na baada ya hapo akasema ya kwamba miale ya jua lile, yani Nimrodi amekuja kwa namna nyingine, kwa njia ya miale ya jua. Miale ya jua ilinimulika wakati nilipokuwa nimejianika. Ndio uongo ambao ulitumika. Anasema nilipokuwa nimejianika, miale ya jua iliangaza kutoka juu ikalimulika tumbo langu, nami nimepata mimba ya mtoto. Yani Nimrodi amekuja kwa namna nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo Semiramisi alipata mtoto aliyeitwa Tamuzi, na hiyo inapatikana hasa katika kitabu cha The Two Babylons, kitabu cha Alexander Hislop kinaeleza habari kwa upana ya historia juu ya Nimrod, Semiramis na Tamuzi ilianzaje. Kwa hiyo baada ya kifo chao, baada ya kifo cha Nimrod, Semiramis alitangaza kuwa amerejea juani, na baada ya hapo alizaa mtoto aliyeitwa Tamuzi. Hata Biblia imemtaja katika kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 8 mstari wa 14 mpaka 16, utaona habari za Tamuzi. Tamuzi alikuwa ni mwana wa Semiramis. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kifo cha Semiramisi, baada ya kifo cha Tamuzi, katika Babeli, katika nchi zilizokuwa jirani, katika mataifa yote waliadapti ama walipokea ibada ya miungu watatu. Ndiyo maana leo katika mataifa mengi, katika ulimwengu wa kidini na ulimwengu wa mataifa mengi, bado wana ibada kwa miungu watatu. Kwa nini? Asili ya ibada hiyo ilitokea Babeli, na asili ya ibada ya Roma nayo inatoka Babeli, kama inavyoonekana hapo juu ya kwamba Mungu wa Utatu Mtakatifu katika mataifa mengine ama Mungu wa Babeli. Babeli waliabudu Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi, miungu watatu hao.
ama miungu watatu katika mmoja, maana waliamini ya kwamba baada ya Semiramis, Tamuzi na Nimrod kuwa wamekufa, walirejea katika jua. Kwa hiyo miungu watatu, Nimrod, Semiramis, Tamuzi, waliungana katika jua moja, na kwa kuungana katika jua moja walitengeneza Mungu mmoja ambaye leo tunaambiwa ni Utatu Mtakatifu kwa picha nyingine, kwa asili. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ana jina la asili, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Yaani Mungu wake ni fumbo, asili ya ibada yake inatoka Babeli. Katika Misri waliabudu vile vile, mpaka sasa wanaabudu Mungu miungu watatu, yani Osiris, Horus na Isis, au katika umoja wao wanaitwa Ra. Osiris, Horus na Isis. Katika Uyunani ama Greek wana miungu watatu, Zeus, Apollo na Athena. Katika India wana miungu watatu vile vile, miungu watatu. Katika mataifa yote ya kipagani ni ibada ni kwa miungu watatu. India wanaye Mungu Brahma, Vishnu na Shiva, miungu watatu. Kwa nini wana miungu mitatu? Kwa sababu historia imeanzia Babeli kwa Semiramis, Tamuzi na Nimrodi. Mataifa yote baada ya kutawanywa, baada ya kusambaratishwa kwa lugha, mataifa yakaenda huko na huko, yalitoka yakiwa yameadapti ibada ama mfumo wa ibada wa Babeli. Kwa hiyo wengi walitoka hapo wakiwa na mfumo wa ibada ya miungu watatu kwa mmoja. Ndiyo ilikuwa historia. Biblia inamuita Babeli kuonyesha asili ya ibada yake au mungu wake anatoka Babeli, ama Trinity God of Babylon, Mungu wa utatu wa Babeli, Semiramis, Tamuzi na Nimrod. Semiramis, Tamuzi na Nimrod. Semiramis, Tamuzi na Nimrod ndio miungu watatu walioabudiwa katika Babeli, na ibada hiyo imechukuliwa na mfumo wote wa Babeli tunaoonyeshwa hapa. Mfumo wa Babeli umechukua ibada ya Mungu huyo. Jina la asili. Jina la asili inawakilisha Mungu anayezini naye au anayeabudiwa, ni fumbo. Ndio maana anaitwa jina, ana jina la asili, maana yake ni Mungu aliye fumbo. Katekisimu ukurasa wa 234 inatuambia, Katekisimu ukurasa wa 234, Biblia, Katekisimu inasema fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani ya Kikristo. Kwa hiyo ni fumbo. Mungu, kumbuka tumesoma katika ukurasa wa 67 na 68, wanasema kwamba tunaabudu Mungu mmoja katika utatu. Na Mungu huyo tunaambiwa katika 234 ukurasa wa Katekisimu inasema fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu huyo ni fumbo, ni jina la siri. Ni jina la siri. Ni fumbo kuu la imani ya Kikristo. Ni chanzo cha mafumbo mengine. Imani na mwangaza unaoangazia ni fundisho kuu na muhimu katika mwongozo wa ukweli wa imani. Hivyo ndivyo Kanisa Katoliki linaamini ya kwamba fumbo kuu la imani ni chanzo ni Utatu Mtakatifu. Fumbo kuu la imani ni fumbo la Utatu Mtakatifu, ni chanzo cha mafundisho mengine. Ninaomba mpendo unayenisikiliza, mpendo unayenitazama, ya kwamba Mungu ndiye huwa kiini cha kila imani katika ulimwengu. Mfano, kuna watu wanaabudu mawe, wanaabudu nyoka, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu sanamu, lakini yule Mungu anayeabudu ndiye chanzo cha mafundisho mengine katika hiyo imani. Mfano, wanaoabudu jiwe wanaweza kuwa na mafundisho mengi kuhusu jiwe. Watakuwa na mafundisho, watakuwa na nyimbo zinazolisifu jiwe, watakuwa na siku ya ibada ambayo inalihusu jiwe, siku ambao wanakusanyika kuliabudu jiwe, watakuwa na siku yao. Kwa hiyo mafundisho mengine yote yanatokana na Mungu anayeabudiwa. Kwa hiyo Mungu akiondolewa, hakuna mafundisho mengine hayapo. Kwa hiyo pia Mungu wa Babeli ama Mungu wa Yezebeli wa leo anaitwa Utatu Mtakatifu. Mungu huyo ndi chanzo cha mafumbo ama mafundisho mengine. Mafundisho yote ya Kanisa Katoliki, mafundisho yote ya Wakristo waliomkubali Mungu huyu, mafundisho yote ya watoto wa kahaba yamejengwa kwa Mungu huyo.
Mafundisho ya Mungu wa uongo yamejengwa kwa Mungu wa uongo. Mafundisho ya Mungu wa kweli wa Biblia yamejengwa kwa Mungu wa kweli wa Biblia. Ndivyo Biblia inachokifundisha na inachokifunua. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 17 inafunua siri ya ibada au Mungu anayeabudiwa na Roma au Yezebeli. Ndio maana mzizi wake mkuu inaongelea ukahaba, yani ibada kwa Mungu mwingine. Sasa kile kilichotokea wakati wa Eliya ndicho kinaenda kutokea kulingana na unabii unavyoonyesha. Wale watakaohubiri ujumbe wa malaika watatu ndio watakaosimama kama Eliya wa mwisho, wakitangaza ibada ya kweli na Mungu wa kweli, na wale watakaopinga nuru hiyo watakuwa upande wa Baali, yani Baali na Yezebeli, wakimwabudu, wakimuinda ama wakipigana na Eliya wa mwisho, three angels messenger. Hao watapigwa vita ama wataingia katika pambano na Yezebeli. Yezebeli wa mwisho ni Roman Catholic, ni mwanamke kahaba wa Ufunuo sura ya 17 anayeonyeshwa na maandiko matakatifu ama Ufunuo kitabu cha Biblia kinafunua ibada hiyo. Kwa hiyo tunaposoma Ufunuo sura ya 17 hatuonyeshi tu mamlaka ya ule mnyama aliyembeba mwanamke, na mwanamke amevaa mavazi ya samani zambarau na dhahabu na kikombe amekibeba. Ni nini tunachoonyeshwa hapo? Tunaposoma Ufunuo ama tunaposoma unabii, tunapaswa kuangalia kipengele cha muhimu, pointi kubwa inayozungumzwa katika sura hiyo inazungumzwa nini? Kwa pointi kubwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 inahusu Yezebeli ama Roma ama mamlaka ya Roma yote, serikali na dini, ikiwa imebeba ibada ya Mungu mwingine ambaye amesababisha mamlaka hiyo ikaingia katika uzinzi, na kwa tendo hilo imetengeneza mafundisho ama imeeneza mvinyo wa mafundisho uliowalevya mataifa yote, mvinyo wa washerati wake, yani mafundisho kuhusu Mungu wake. Hiyo ndiyo maana halisi ya kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Kinafunua juu ya ibada ya Mungu huyo. Kwa hiyo wale watakaopinga, wale watakaokataa Mungu wa Utatu Mtakatifu wataingia katika mpito wa dhiki kuu. Dhiki kuu inahusu Mungu wa Yezebeli na Mungu wa kweli. Ndio maana tunaonyeshwa picha sura ya 14 ya Ufunuo, tunaonyeshwa watu 144,000 watakaosimama wakati wa mwisho. Watu hao watakaposimama watakuwa na jina la mwanakondoo na jina la baba yake, yaani watashikilia imani ya Mungu mmoja pekee wa kweli na imani ya mwana Mungu Yesu Kristo, yaani washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. 144,000 wana utambuzi sahihi juu ya yule wanayemwabudu, wana utambuzi sahihi juu ya Mungu anayemwabudu. Wanatambua ya kuwa Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli aliye Baba. Wanatambua ya kuwa Yesu Kristo ni mwana Mungu, full stop. Hiyo ndiyo imani yao. Lakini upande mwingine wa Yezebeli, yeye ana Mungu mmoja katika nafsi tatu. Vita itakao kuwepo wakati wa mwisho ni juu ya 144,000 walio na jina la mwana-kondoo na jina la baba yake, na huyu mwanamke kahaba aliye na jina la asili ama jina la fumbo, Babeli mkuu, mama wa kahaba. Watu ama makundi ya mapili mawili yataingia katika vita ama pambano la mwisho. Pambano la mwisho linahusu ibada. Pambano la mwisho halihusu jambo jingine. Pambano la mwisho linahusu ibada. Ndicho kinachozungumzwa. Pambano la mwisho ni juu ya ibada. Kitabu cha Yohana, Yesu anaeleza kwa ufupi maana halisi ya dhiki kuu inayokuja. Yesu akieleza maana halisi ya dhiki kuu inayokuja anasema hivi, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura ya 16, Yohana 16, sura ya 16, 16 Yohana mstari wa kwanza anasema, maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Mstari wa pili, watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba moja. Hawakumjua Baba moja wala mimi mbili.
Watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Hii inamaanisha nini? Yesu alikuwa akifunua dhiki kuu itakavyoanza. Kwanza, wale watakaoingia kwenye dhiki kuu, wapendwa mnaonisikiliza katika ulimwengu wote, mahali popote ulipo, unapaswa kufahamu ya kuwa wale watakaoingia kwenye dhiki kuu, kwanza watatengwa na masinagogi. Hiyo ni moja. Watafutwa ushirika, wataondolewa ushirika katika makanisa yao. Hiyo ni moja. Watatengwa na masinagogi. Halafu kinachofuata, atazania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kumbe pambano litakalofuata watu watakaosababisha watu wafute ushirika, watu auawe, ni watu wanafahamu ya kwamba wanamtolea ibada Mungu. Kwa hiyo hoja kubwa ni yule Mungu, ndiyo hoja. Kwa hiyo mtu atamuua mwenzake akijua anamtolea Mungu ibada. Na Yesu anatoa jibu hapo hapo, anasema na hayo watawatenda ninyi kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Hiyo ndiyo pointi kubwa ya dhiki kuu. Unapofikiria, unapoitazama dhiki kuu inayokuja, mpendwa, usidhani ya kwamba inahusu jambo jingine. Watu wengi tumejikita katika suala la Sabato ya Jumamosi na Jumapili. Ndiyo point. Tunajua dhiki kuu inahusu Sabato ya Jumamosi na Sabato ya Jumapili, Sabato ya kweli na Sabato ya uongo. Ndiyo tumejikita hapo. Lakini mpendwa, unayesikiliza, Biblia inatuonyesha, Yesu anatuonyesha pambano kuu au dhiki kuu inahusu kumjua Baba na Yesu. Hiyo ndio dhiki kuu ama pambano. Kama unamjua Baba na Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe utaingia katika dhiki kuu ama pambano. Na kama haumjui Baba na mwana wake Yesu Kristo, utaungana na upande wa Yezebeli kuwafuta ushirika watu wa Mungu, kuwatesa na kuwaua. Ndiyo maana ya dhiki kuu. Hawakumjua Baba wala mimi. Ni fungu ambalo tumezoea kulisoma na kulieleza watu wa Mungu, tusijue linazungumza nini. Yesu hapa anatambulisha imani ya kwamba dhiki kuu inahusu kumjua Baba na kumjua mwana wake Yesu Kristo. Ndiyo dhiki kuu. Kitabu cha Yohana hiyo sura ya 17, Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3, inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo hiki ndicho kitapeleka watu wa Mungu katika dhiki kuu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo maana yake nini? Wale wanaomjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu, yani mwana wa Mungu, wataingia katika dhiki kuu. Na wale wasiomjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma ndiyo watakuwa watesaji wa watu wa Mungu, watakuwa wafutaji, watawatenga watu wa Mungu kutoka katika masinagogi, kutoka katika madhehebu, kutoka katika makanisa. Kwa nini? Kwa sababu wanaofutwa ushirika, wanaouawa, wanaokufa, wanaopigwa, wanaotukanwa ni wale wanaomjua Baba na Mwana. Lakini wale wanaowafuta, wale wanaowatukana ni wale wasiomjua Baba na Mwana. Ndio tafsiri fupi ya unabii ama Biblia inachokizungumza. Kwa dhiki kuu inahusu kumjua Baba na Mwana. Ibada ya Mungu wa Yezebeli ama Trinity itatangazwa kupitia sheria ya Jumapili. Hicho ndio tunapaswa kuelewa. Jumapili inapotangazwa inakuwa imelenga ibada kwa huyo Mungu, maana ndiyo siku ama ndiyo ishara ama siku ambayo Mungu anaabudiwa, Sunday au siku ya Sun God, siku ya Mungu jua. Maana Nimrod, Tamuzi na Semiramis inavyoaminika katika Babeli walienda juani. Kwa hiyo waliabudu jua wakiamini ni miungu watatu katika mmoja. Jua ni moja, lakini wakiamini ndani ya jua kuna miungu watatu kama inavyoonekana. Miungu watatu. 3 in one God. Miungu watatu kwa mmoja. Wale watakaoikubali Jumapili kama siku ya ibada watamsujudia Mungu wa Yezebeli, maana Jumapili ndiyo siku ya kumwabudu huyo Mungu wa utatu, yani Sun God. Mungu wa utatu ndiye anayeabudiwa pia na mabinti wa Yezebeli. Mungu wa utatu ndiye anayeabudiwa na mabinti wa Yezebeli au makanisa walio watoto wa Yezebeli. Katekisimu mama yao anasema, Katekisimu ukurasa wa 232, Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 232 anasema, Wakristo wamebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakristo. Kwa hiyo Wakristo hawa sasa wanaotajwa hapa ni wale wanaoamini Mungu yule wa Yezebeli, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Tunasema Wakristo wamebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kabla ya kupokea sakramenti. Wanajibu swali la sehemu tatu. Wanajibu swali la sehemu tatu wakiulizwa kumkiri Baba, Mwana na Roho, husema nakubali. Imani ya Wakristo wote imejengwa juu ya Utatu Mtakatifu. Imani ya Wakristo wote imejengwa juu ya Utatu Mtakatifu. Ndivyo kanisa hili Katoliki linavyoamini. Wakristo wote wana imani ya Mungu huyo, na ndivyo ilivyo madhehebu mengi leo yamejiunga katika imani hiyo. Kila mmoja akili yake na ufahamu wake anafahamu Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, na amebatizwa kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo anakuwa mshirika wa ibada ya Mungu wa Yezebeli ambaye ni Utatu Mtakatifu. Ndicho Biblia inachokisema. Kumlizia Yezebeli ni kumkubali Mungu wake anayemwabudu. Kumlizia Yezebeli ni kumkubali Mungu wake anayemwabudu. Ahabu alimlizia kwa kumsujudia Baali, kama tulivyosoma mwanzo. Kwa hiyo kumlizia Yezebeli ni kumkubali Mungu wake. Leo unaweza ukawa mpinzani wa mamlaka ya Roma, lakini ukawa mwabuduji ama unamwabudu Mungu wa Yezebeli. Unaweza kuwa adui wa Yezebeli, lakini Mungu wako ni Mungu wa Yezebeli. Unaweza ukawa adui wa mamlaka ya Roma, ukashambulia, ukatoa mahubiri kuhusu Roma, lakini Mungu uliye naye ni Mungu wa Roma, Mungu wa Utatu Mtakatifu. Kwa kumlidhia Yezebeli ni kumkubali Mungu wake anayemwabudu, kama ilivyokuwa kwa Ahabu na kama ilivyokuwa kwa Israeli. Wote walikubali ibada ya Mungu Baali, kama tulivyoona Biblia inachokisema. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, Biblia inatupa mwongozo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14, sura ya 14, kitabu cha Ufunuo mstari wake ni wa 8. Biblia inasema 14, Ufunuo sura ya 14 mstari wake ni wa 8, nasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mji ule mkuu, Babeli mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Mungu anatupa onyo ya kwamba Babeli umeanguka. Kwa nini Babeli umeanguka? Kwa sababu ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati. Na tumeona maana ya uasherati katika Biblia ni ibada ya Mungu mwingine. Kwa hiyo Babeli mkuu umeanguka kwa nini? Kwa kukubali ibada ya Mungu mwingine wa Babeli. Anaitwa Babeli kwa sababu gani? Anaitwa Babeli kwa jina la Mungu wake. Anaitwa Babeli kwa sababu ibada, asili ya ibada aliyo nayo yatoka Babeli. Ndio maana anaitwa kwa jina la baba yake. Anaitwa kwa jina la mume wake. Watu wa Mungu wanaitwa kwa jina la Kristo na Mungu. Watu wa Mungu wana jina la mwana-kondoo na jina la baba yake, lakini yeye ana jina la Mungu wake, yani Babeli mkuu. Ibada yake imejengwa Babeli ama imeanzia Babeli. Kwa tunaambiwa tahadhari ya kwamba Babeli imeanguka. Na ndugu unayenisikiliza mpendwa, fahamu ya kuwa Babeli mkuu imeanguka kwa kukubali ibada ya Mungu mwingine, na kwa njia hiyo imewanywesha mataifa yote mvinyo wa uasherati wake, yaani mafundisho kuhusu Mungu wake, na ulimwengu umepokea. Mungu anatuambia nini? Mungu anatuambia nini baada ya Babeli kuanguka? Ufunuo sura ya 18 mstari wake ni wa 4. Ufunuo sura ya 18 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana Dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Tokeni, wito wa Mungu, tokeni Babeli, kimbia Babeli. Babeli kuna nini? Babeli kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Babeli kuna Mungu wa utatu. Kimbia Babeli. Neno Babeli linaonekana kwa sababu linawakilisha ibada iliyotokea katika Babeli halisi, yani ibada kwa Nimrod, Semiramisi na Tamuzi. Mungu anatuambia kimbieni kutoka Babeli. Kimbia kutoka Babeli. Mtu wa Mungu unayesikiliza, sio wakati wa kusitasita, sio wakati wa kujiuliza. Eliya anauliza, mtasitasita katika njia mbili hata lini? Ikiwa Baali ni Mungu mfuateni, lakini ikiwa Yahwe ni Mungu mfuateni. Ndio wakati wa kufanya maamuzi magumu, kukimbia kutoka Babeli. Mfumo wowote, kanisa lolote, dhehebu lolote, mahali popote walipo na imani ya Mungu mmoja katika nafsi tatu, hapo ni Babeli. Kwa nini? Kwa sababu wamekubali ibada ya Mungu wa Yezebeli. Hapo ni kukimbia. Kukimbia mafundisho yanayohusu Mungu wa Utatu Mtakatifu, Mungu wa Babeli, Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Kimbia kama Eliya alipokimbia kutoka kwa Yezebeli. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, mpendwa unayetazama, tufahamu ya kuwa tupo katika wakati mgumu. Tunaenda kuingia katika ziki kuu, tunaenda kuingia katika kipindi kikubwa, lakini jambo la kufahamu, ziki kuu inahusu ibada ya Mungu wa kweli na ibada ya Mungu wa kweli. Je, mpendwa, leo utachagua kusimama upande gani? Utachagua kusimama katika upande wa Yezebeli au utachagua kusimama upande wa Eliya? Chagua kusimama na Eliya wa mwisho. Chagua kusimama na Eliya wakati wa mwisho. Maana kwa Eliya yuko Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini kwa Yezebeli kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Chagua kusimama upande wa Eliya. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.